Mtume sallallahu alaihi wasallam sema ya ayuha nnas, semeni naam, kama namwitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nnas, enyi watu, inna nnasa lam yu'tau fi dunya khairan min alyaqin, watu hawajapatapo kupewa kitu duniani kama kupewa kitu bora, kitu bora kama kupewa nini? Yaqin. Alyaqin inakufikisha katika kilele cha imani. Si watu wana imani, lakini ukifikia katika martabati lyaqin, kila kinachosemwa katika Qur'ani, katika elimu iliyofichika, unaona wewe kama kitu ambacho unakiona. Ali karamallahu ta'ala wajha, Imam Ali Amir al-Mu'minin anasema lau kushifa alghita mazdadtu illa yaqina, laiti kama zingefunguliwa pazia nikaona pepo kabla ya kufa, sintoongezeka isipokuwa yaqini. Yaqini ninayo, lakini yaqini itaongezeka. Yaqini ninayo, lakini itaongezeka tu kwamba hayo haya. Kumbuka Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu amekuja kuambia baada ya mtume kwenda rihlat al-Isra wal Mi'raj, makafiri wamejia Abu Bakr as-Siddiq, ambia tizama huyu sahibu wako, sikiliza huyu, yani mambo yamekuwa makubwa namna hii mpaka anafika kutudanganya sisi. Anasema kwamba eti jana amekwenda mpaka Palestina na amerudi katika usiku, kipande cha usiku. Abu Bakr as-Siddiq maa yaqinihi wa sidqihi bin nabii. Kwani ameitwa Siddiq? Yaqini alikuwa nayo. Anasema hivi, in kana qad qala faqad sadaq. Sharti kwanza nyie mlioleta habari hii mwe wa kweli. Angalia, tuhuma haielekezi kwa mtume. Kwanza nyie mlioleta habari muwe wa kweli kwamba hiyo habari ni kweli, lakini kama ni mtume kweli amesema, faqad sadaq, basi yeye ni mkweli. Na msadiki kwa habari za mbinguni, tamuogopea kwa habari za duniani, habari za ardhini. Usaddiquhu fima fawqa dhalik, naweza kumwamini yaliyokuwa kuliko hayo mnayaleta nyinyi. Angalia yaqini pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala.